Chilambo, da ise, kwanza siamini kilichotokea. Nafikiri yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa kila jambo, kwa sababu nimeamua kumtanguliza mbele kwa maisha yangu mimi, hasa umri wangu huu wa ujana, kumtumikia vyema na kutumikia kile kitu ambacho nimekusudia kukifanya. Kwa hiyo nashukuru sana. Hisia zangu nafikiri watu wanaziona, siwezi kuelezea kiundani zaidi, lakini nashukuru sana. Nashukuru Watanzania, nashukuru Benchmark, nashukuru Zantel, nashukuru watu wote.
Tangu hatua ya kwanza umeanza, ulitegemea kufika leo kwa jinsi ulivyoona ushiriki
Sikutegemea kabisa kama nitafika hapa kabisa, sikutegemea.
na tasnia ya muziki ilivyo, unafikiria wewe utaleta changamoto gani mpya baada ya kushinda Rais?
Siwezi kuongelea hapa, lakini nafikiri mengi watu wataendelea kujua, maana inabidi nitulie kwanza, maana naona hata akili yangu kidogo haifanyi kazi.